Elimu ndio mirathi ambayo waliorithisha mitume wote. Inaonyesha hapa kwamba elimu ndio bora zaidi kuliko chochote, japokuwa kwa kipimo cha sasa hivi tutaangalia mali, kwa sababu zile nafsi zetu zimekuwa zina kutu. Sio kwa maana mali haifai, ha? Mali ni muhimu, lakini hapo tunazungumzia hamu. Unapokuwa na mali bila elimu, huo ni mtihani. Wakati mwingine zinapotea tu hivi hivi, au si hivyo tu, unaweza ukawa hujui haki za ile mali, matokeo yake na kwa sababu ya kwenda kupata adhabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amesema kwamba al-anbiya warathatul al-ulama warathatul anbiya. Kwa hiyo wanawazuoni ni warithi wa mitume. Elimu imedharauliwa kiasi ambacho kwamba mtu anaangalia zaidi tu mambo ya biashara na nini, lakini elimu hajali. Hata kutumia muda mchache, nusu saa au hata saa moja kwa siku anaona shida, lakini zaidi masuala ya kidunia yeye ndio anashughulisha. Kwa hiyo tahadhari, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu amesema ni lazima, ikra ni wajibu, hii amru lujubi, sio amru irshadi au ni amru lujubi, ni lazima usome. Talabul ilmi farida ala kulli muslim amesema. Kwa hiyo tunatakiwa lazima tujitume katika kutafuta elimu. Mtume amesema kwamba Mwenyezi Mungu akimpendelea mja wake kheri, basi anampa elimu ya dini, yufaqihu fi din. Kwa hiyo ili tuweze kupata elimu ya sheria, basi tuwe wacha Mungu, iwe sababu ya kupata elimu ya sheria, na elimu zingine za kidunia tuzisome sambamba kulingana na Qur'ani inavyotueleza.